Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Na Baba yetu, tunakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu, tunakushukuru kwa mkono wako wenye neema ambao umetuatamia na hata umetukirimia tena neema ya siku nzuri ya Jumatatu ya leo na wiki hii mpya ya kwamba Mungu twende tukakutumikie. Baba yetu, tunakushukuru kwa neema hii ya ajabu na ya kipekee mno. Wewe umekuwa mwaminifu katika maisha yetu, wewe umekuwa mwema, tunakutukuza Mungu wetu na Baba yetu. Na asante kwa ajili ya pendo lako ambalo limekuwa likitenda kazi kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa pumzi yako ya uhai asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa neema yako ya wokovu Jumatatu ya leo. Tunakushukuru kwa afya na neema ambayo Bwana umetukirimia. Tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu utendaye mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yetu. Na ndio maana tena asubuhi ya leo tuko mbele zako kukutukuza Mungu wetu kwa sababu ya neema yako Mungu ambayo inatenda kazi maishani mwetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wa kweli na wa pekee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kama utakumbuka Jumamosi nilisema nawe nina mambo sita au saba ambayo nilitamani nijifunze pamoja nawe katika huduma ya uombaji ambayo mtumishi wa Mungu Samueli alisimama nayo, na nikakuonyesha kwa maandiko kabisa kwamba Samueli ni mmoja wa watumishi wa Mungu ambao wameingia kwenye historia ya kumtumikia Mungu, wameingia katika mashujaa wa imani kwenye kitabu cha Waebrania. Wanazungumzwa kwamba hawa ni moja ya mashujaa wa kiimani. Kama ni watu ambao wanatajwa kama mashujaa, mimi na wewe tunayo nafasi ya kujifunza kutoka kwao ili tukaweze kujengeka. Sasa Samueli ya kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 14 ndicho ambacho tumekuwa tukijifunza kabla ya jana, na tukajifunza mambo kadha wa kadha. Tulijifunza kwamba, nilijifunza pamoja na wewe jambo la kwanza kwamba maombi ya imani lazima yaambatane na toba na maungamo na matengenezo ya maisha. Tukajifunza jambo la pili, maombi ya imani lazima yataletewa changamoto na hofu na mashaka, lakini yatashinda. Tukajifunza jambo la tatu, maombi ya imani huwa yako wazi, yanataja uhitaji ambao uko sahihi kabisa, na ndio maana neno la Mungu likasema nasi, hakuna mzazi ambaye anaweza akaombwa mkate na mtoto akampa jiwe. Na leo acha nizungumze kitu cha nne. Kitu cha nne, maombi ya imani lazima yatapata changamoto kutoka kwenye nguvu za giza. Maombi ya imani lazima yatapata changamoto kutoka kwenye ufalme wa giza, kutoka kwenye mashambulizi yanayotoka kwenye nguvu za giza. Samueli ya kwanza 7 mstari wa 10 anasema, hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Mpendwa mwana wa Mungu, Samueli alipoitoa sadaka na alivyoanza kumlilia Mungu, akaitoa ile sadaka na kuanza kumlilia Mungu, Biblia inasema Wafilisti ndipo walipowasogelea wana wa Israeli ili waweze kupigana nao. Nataka nikupe ufunuo huu uweze kuelewa. Wakati mwingine unaweza ukawa unashangaa, unaingia unapojitahidi kumkaribia Bwana, ndipo unashangaa mashambulizi, vita vinazidi kuinuka juu yako. Nataka nikupe siri hii. Tunapozama kwenye maombi ya kumaanisha, tunapozama katika mahusiano yetu na Bwana Yesu, tunapozama katika kumtumikia Mungu, Ndipo ambapo nguvu za giza huwa zinainuka kushindana na sisi. Kama hutaki shida ya vituko vya ufalme wa kuzimu, acha kuwa karibu na Mungu. Lakini mtu yeyote aliye karibu na Mungu lazima akutane na vipingamizi, lazima akutane na nguvu za giza zikileta changamoto kadha wa kadha kwenye maisha yake. Lazima, hilo ni jambo ambalo liko given. Ndio maana huwezi kushangaa kila ambacho Roho Mtakatifu anatufunulia kwenye Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka ule wa 12, akisema kwamba kupigana kwetu sisi, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa anga la giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanazungumza kitu hiki kwa wazi sana. Yanasema kwamba sisi kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Tunapozidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wake, anatushauri tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kupingana na hila zote za shetani. Kwa nini? Kwa sababu kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Tunapoanzisha tu mahusiano ya karibu na Mungu, ndipo vita vinapoibuka. Ndipo vita ambapo vinaibuka, mpendwa mwana wa Mungu. Nafikiri kuna ufunuo ambao Nabii Danieli anatusaidia pia kujua. Ukisoma kwenye ile Danieli sura ya 10 mstari wa 10 mpaka wa 21, Biblia inasimulia malaika Gabrieli alivyotumwa kwa Danieli kwenda kumpa habari njema ya majibu ya maombi yake. Biblia inasimulia kwamba Gabrieli alipofika kwa Danieli akamweleza, akamwambia Danieli, tangu siku ya kwanza ulivyoanza kuomba, mimi Mungu alinituma. Yani wewe ulivyojidhabihu tu kwamba unaanza kufunga na kuomba kwa ajili ya ukombozi wa Yerusalemu, kwa ajili ya ukombozi wa Israeli, mimi nilitumwa na Baba nije nikupe majibu ya maombi yako. Nilivyokuwa ninakuja, nilikutana na upinzani kwenye anga, nikakutana na upinzani. Kwa hiyo toka siku ya kwanza nimekuwa nikipambana mpaka siku ya 21 nimepata ushindi na kupenya kuja kukuletea majibu. Ni wazi kwamba huwa kuna upinzani dhidi ya nguvu za giza ambazo huwa zinakuja katika tunapokuwa tunajitoa katika kumtumikia Mungu. Mtu yeyote aliyeokoka na ambaye ameamua kumtumikia Mungu, ndugu, haijalishi keria ulionayo mahali popote, ninakueleza mpendwa mwana wa Mungu, nguvu za giza lazima ziinuke dhidi yako. Nguvu za giza lazima ziinuke kupambana na wewe. Nguvu za giza lazima ziinuke kuhakikisha zinakurudisha nyuma. Huu ni uthibitisho ulio hai ya kwamba huwa tunapambana ndugu katika hivi vita, na ashukuriwe Mungu kwamba katika vita hivi tunashinda. Katika vita hivi haijalishi ya kwamba nguvu za giza zitakuja kwa namna gani. Biblia inasema aliyoko ndani yetu ni mkuu kuliko yule adui. Kwa hiyo usife moyo mpendwa, umeanza kuwa karibu na Mungu, umeanzisha maombi, vita vimeibuka ofisini kwako, vita vimeibuka kwa peer mates wako. Oh, mlikuwa mnafanya nao kazi vizuri, lakini ulivyoanza tu kumkaribia Mungu ndipo vita vilipoibuka na ukaanza watu wanaanza kuchukia tu. Bosi wako ulikuwa naye vizuri, lakini ulipoanzisha kutukuzama katika maombi, tayari umeanzisha vita pamoja naye. Nikutie moyo katika jina la Yesu. Mungu yuko pamoja nawe. Hivi vita visikuogopeshe. Bwana yuko pamoja nawe, atakushindia, atakushindia mpendwa mwana wa Mungu. Nikutie moyo katika jina la Yesu na nikuambie mpendwa ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo usiogope. Jitie nguvu katika Bwana. Maombi ya imani siku zote lazima yapambane na upinzani katikati kutoka katika nguvu za giza. Umeanzisha huduma, usitegemee mambo yatakuwa mepesi ndugu. Usitegemee mambo yatakuwa mepesi. Usitegemee ndugu, mambo yaweze yakawa mepesi. Shetani hawezi hata siku moja akakaa kimya dhidi yako. Lazima ataleta changamoto. Na mimi ningetamani kwenda kumtukuza Mungu wa mbinguni, kumshukuru kwa ajili yako, kwa ajili ya Jumatatu ya leo na wiki hii mpya ambayo Bwana ametupa, ya kwamba Mungu anaenda kututia nguvu katika mazingira yote. Haijalishi tutakutana na nguvu za giza, tutakutana na upinzani, lakini Bwana yuko pamoja naye, yuko pamoja na sisi na atatushindia. Na ukawe na ujasiri sasa kusonga mbele katika kumtumikia Mungu. Weka mkono wako kifuani, niende nikaseme neno la kinabii kwa ajili yako. Baba na Mungu wangu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo, Ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amekuwa akipita kwenye changamoto kadha wa kadha kutoka kwenye falme na mamlaka na wakuu wa anga la giza, kwa sababu tu ameamua kuwa karibu na wewe, kwa sababu tu ameamua kukutumikia wewe, kwa sababu tu ya maombi ambayo amekuwa akifanya. E Bwana, nami ninamwombea neema ya kuwa na ushindi tena katika wiki hii. Bwana, ukampe kushinda, ukampe kushinda kila kona, ukampe kushinda kila hatua ambayo anaenda kuipitia, ukampe kushinda Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana wangu na Mungu wangu, ukamsaidie katika maeneo yote anayoenda kuyapitia tena katika siku leo, ukampe neema ushindi na juma hili zima katika jina la Yesu. Ninafunga kila nguvu na utendaji kazi wa adui katikati ya maisha yake, kwenye ofisi yake, kwenye biashara yake. Mungu, ninaomba ukampe kushinda kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na neema yako Baba ninaomba isimpungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu Jumatatu leo na wiki hii mpya. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiri. Umebarikiwa, share mtu mwingine pia na yeye akaweze kubarikiwa. 0758443873. Mungu mwaminifu akubariki.